Umekaa Ikoma.
Nakaa Ikoma.
Wewe ni Mrundi?
Mi baba sijui ni Mrundi yani mama ndo naona kama Mrundi, ila baba sasa na yeye alivyokufa sijaelewa kama ni Mrundi au
Lakini walikuwa wanakaa Burundi.
alikuwa anakaa kule. Baba alikaa kule nani wapi kule wanapolimaga sana pale. Yaani walivyotoka sijui baba sasa ilikuweje, mama karudi kwao. Mimi maisha yangu sasa sikusoma, nikaa sioni naelekea wapi. Yaani nikaenda sasa kule nikakaa, ndo nikapata mwanamke 2000 ndo nikaishi naye.
Na watoto wangapi huko?
Kwa nina watoto wawili
Wako huku Musoma.
Serengeti.
Mama Mtanzania.
Mama
Mke wako.
Mke wako ndio umemuoa huko Mwikoma. Mama yuko wapi sasa?
Mama yuko hapo mpakani pale Kogelo.
Burundi.
Yangu mimi naitwa Assistant Commissioner Petro Malima, ni afisa uhamiaji wa mkoa wa Kagera. Mbele yenu kuna raia wa Burundi 52 waliokamatwa juzi saa 8 usiku. Lakini pia tunayo dereva pamoja na konda ambao ndio walikuwa wanawasafirisha au raia wa Burundi. Raia hao wa Burundi wapo wanawake 15 na wanaume 37 ambao wanatengeneza idadi ya watu 52. Hatukuwataja kwenye idadi hiyo watu wawili ambao walikuwa ndio wanafanya safari ya kutoka Kabanga kuelekea Mwanza na hao wahamiaji haramu. Raia wa Burundi tunawarejesha leo kwao Burundi, ila wale raia wa Tanzania ambao ndio walikuwa na hilo gari wao tunawafungulia mashtaka. Kwa taarifa tulizopata awali ni kwamba hao watu wote walikuwa wanaelekea Mwanza, lakini kwa kawaida huwa kuna destination tofauti tofauti. Kiongea nao kidogo, kuna wengine walikuwa wanaishia katikati. Sasa kwa sababu ni operation, hizi operation zinaendelea. Kwa mfano leo tunaongelea hapa hawa ni 52, lakini jana walikamatwa wengine 40 ambao waliondoshwa. Lakini pia tunapoongea sasa hivi kule Karagwe walikamatwa watu 39 jana, na wenyewe walikuwa kwenye utaratibu wa kuondoshwa. Sasa tunafanya hizo ni joint operation. Wakati mwingine tunafanya pamoja kama mnavyotuona hapa. Tukiona kwamba hii kazi itakuwa ni ngumu au kuna jambo lolote linaweza likatushinda, tunashirikiana na wenzetu wa polisi. Tunawapa siku 7 mahali popote walipo, sio tu Warundi. Mtu yote ambaye sio raia wa Tanzania tunampa siku 7 awe ameondoka. Kama hatofanya hivyo, sisi tunaendelea kuwasaka. Na tukiwasaka ama tunawarudisha kwao ama tunafungulia kesi mahakamani. Na kwa Watanzania sasa ni waombe wasijihusishe kabisa na masuala haya ya kufanya biashara ya uhamiaji haramu.
Swala la wahamiaji haramu kutoka nchi jirani ya Burundi kwenye mpaka wetu limekuwa critical. Ni swala ambalo katika hali ya kawaida kila siku idadi imekuwa ikiongezeka. Kama baba amesema, tunajitahidi kufanya operesheni za pamoja kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika kwa ufanisi. Tunafanya kwa pamoja pia kwa lengo pia ya kushare resources tulizonazo, kwa sababu tukifanya kwa pamoja hata hizo resources chache tulizonazo zinaweza kufanya kazi kubwa na ikawa effective. Sasa watu watasema, oh, kwa nini mnawakamata? Jamani, hawa wameingia nchini bila kufuata taratibu, kama ambavyo amesema. Tanzania haizuii watu kuja, ila waje kwa kufuata taratibu. Bahati mbaya zaidi, kama mnavyoona, wengi wa hawa ni vijana. Leo kijana atakuja na malengo ndani ya nchi yetu akiamini kwamba kuna kitu atakuja kukipata. Ameahidiwa kutoka huko alikotoka kwamba ukienda Tanzania utafanya 1 2 3 maisha yako. Bahati mbaya amefika huku, hayo aliyoahidiwa hayo hayajatimia. Huko uwezekano mkubwa akajiingiza kwenye vitendo ambavyo ni vitendo visivyozingatia sheria, ikiwemo kufanya uhalifu. Tutakumbuka sote huko nyuma miaka kadhaa iliyopita ambapo kulikuwa na idadi kubwa ya wenzetu kutoka nchi za jirani. Kiwango cha uhalifu kwenye mkoa huu kilikuwa kiko juu sana. Sasa leo tunajaribu kudhibiti hii hali. Sisi kwa ndani kwa ndani tumedhibitiana. Sasa Tunafanya kila linalowezekana wasiingie watu kutoka nje bila kufuata utaratibu, wale ambao wanakuja na malengo makubwa, halafu wakishaingia nchini yale malengo yakashindwa kutimilika. Mwisho wa siku utajikuta hawa wameingia kufanya vitendo vya uhalifu ikiwemo ujambazi kwenye barabara zetu, na hili tutahakikisha halifanyiki, kwa sababu Kagera sasa ni mkoa ambao safiri unavyotaka, fanya unachotaka muda wowote, iwe mchana, iwe usiku, iwe mvua, iwe jua. Kwa hawa ambao wanafanya hili hatutawavumilia. Huyu aliyewaingiza hawa, aliyefacilitate hawa ili waweze kupata usafiri kutoka Kabanga kwenda Mwanza, najua alitoroka, lakini kutoroka huko ni kupoteza tu muda. Ajisalimishe mwenyewe, asisubiri tumkamate, kwa sababu kwa vyovyote vile tutampata, kwa sababu tunajua anaishi wapi, anafanya nini, familia yake ikoje, na hata kama angekimbia leo atapoteza muda tu wa kukamatwa. Awahi tumkamate ili tumshughulikie kwa mujibu wa sheria baada ya kuendelea kukimbia kimbia.